Watazamaji wenzangu, nashukuru sana. Nawakaribisha kwa mahojiano yangu na Madam Pilipili kutoka Loitoktok, ambaye ni mwalimu ya watu wazima na ni mmoja ambaye amejitolea kusomesha jamii ya
Mimi nilivutiwa sana na hii kazi ya kufundisha watu wasiojua kusoma na kuandika, kwa maana kuna siku nilishiriki katika kanisa moja na nikasikia mchungaji alikuja akaongea neno moja la Kizungu, kumbe hata hakuwa na habari anasema nini. Sasa aliongea neno ambalo halikufaa pale kanisani na nilisikia uchungu sana, nikajiuliza why, nikajiuliza kwa nini mchungaji akasema hii neno.
Aliongeaje? Hebu tuambie, aliongeaje? Aliongeaje? Hebu tuambie. Hebu watazamaji wanakutazama.
Oh.
Alisemaje? Alisemaje? Aliwatusi ama alisemaje?
Hakuwatusi, alikuwa anajaribu kuelezea ufalme wa mbinguni si wa wanyonge. Sasa yeye akaelezea vingine, akasema eti ufalme wa mbinguni ni wa wale watu wenye dhambi, akasema na Kisungu. Sasa yeye hakuwa anajua, hakuwa na nia mbaya, alikuwa tu na nia ya kusema at least hata yaonekana anajua English, lakini sasa hajui, maskini ya Mungu.
Okay. Naye ajui. Okay.
Sasa tangu siku hiyo mimi nikakaa nikafikiria, nikaangalia, nikasema kwa nini mchungaji anasema hivi? Si ni kwa sababu kweli hajui. Na hata pia nikamhoji kidogo, akanieleza ni kweli ni hiyo, mimi nilikuwa nataka kutamka neno fulani na nikakuta sio hilo, kwa sababu kweli hakuwa akijua. Na hapo mimi nikaona kweli kumbe kuna umuhimu wa watu kusoma kabisa na kuhamasishwa kujua kusoma. Hapo hapo mimi nikaona wale waumini wamerespond wao kwa furaha, wakujua amesema nini, walifikiri tu amewabariki. So hapo kwa hapo mimi nikafikiria na nikasikia uchungu sana. Nikaimagine vile hao watu wanarespond kwa amani na kwa furaha hivi, na kumbe hata saa ingine hata wametukanwa na hawajui. Kwa nini hivi? Na sisi Mungu ametujalia kujua kusoma. Si tuwafunze ile kidogo tunaye nao pia wajue.
Okay, ni kweli. Mama Pilipili, ulichukua hatua gani ulipoona mchungaji amekuja, hakuwa anajua Kiingereza, hakuwa anajua Kiswahili, hajui kuhubiri Biblia, lakini wewe mwenyewe ukaona amekosea? We kama mama ulifanyaje na kama mshirika wa hilo kanisa?
Hapo kwa hapo mimi nilitizama hiyo matatizo, nikasema tu ni bora niende kwa idara ya elimu nione kama watapata msaada wa mwalimu. Kwa sababu palikuwa na mwalimu mmoja na niliona huyo hatoshi, maana wanafunzi wengi mwalimu hata anashindwa. Sasa mimi siku moja nikachukua hatua nikaenda kwa idara hiyo. Nikaenda nikamkuta mkubwa. Nilipomuelezea naye akaniambia ni vizuri, hiyo ni hatua nzuri na ni vizuri sana. Fanya hivi. Kuja nitakupatia vifaa, utaenda kuwafundisha, lakini sisi kwa sasa hatulipi, tunafanyaga volunteer, alafu baadaye tunakuja kuangalia kama kukiajiriwa watu tutakuita.
Tutakuita. Okay.
So mimi nikaona kwa sababu kweli nilikuwa nimefinyika sana moyo na ile kitendo, nikajitoa na nikaenda nikachukua vyombo na nikaanza kusomesha. Nikasomesha kwa kanisa la Episkopo, wakanipa pia.
Hii kanisa iko wapi? Loitoktok.
Kanisa hilo lilikuwa huko Ngarongena, wakanipatia darasa, nikawa nasomeshea hapo. Nikasomesha mpaka kipindi ambapo nilifikia nikaja kuajiriwa na watu walikuwa wamejua kusoma. Nikafurahi sana kwa moyo wangu na nikaona kweli kumbe kuna hitaji ya watu kujulishwa mambo.
Huo wakati ulikuwa unalipwa na nani? Huo wakati ulikuwa hakuna mtu alikuwa na watoto walikuwa wanakula
Hamna, nilikuwa najivolunteer. Walikuwa nakula kwa neema ya Mungu.
kwa neema. Yeah.
Maana mzee wangu alikuwa anajituma yako na biashara, naye akanipa ruhusa akaniambia saidia community.
Hebu nikuulize, bwanako alipoona sasa umejitolea kusomesha community, maana kwa wengine ni kama kuharibu masaa, maana hapo ulipwi, hakuna jambo lolote unapata, lakini unaamka asubuhi unaenda unasomesha watu. Ulikuwa unasomesha kwanza ni vijana, watoto ama ni watu wazima ama walikuwa umechanganyikana? Na bwanako alirespond aje ama alikwambiaje alipoona hayo mambo unayafanya?
Nilikuwa nasomesha wamama wazima kabisa. Na wakati mzee alipoona kweli nina moyo ile kitu akaniuliza, hivyo unafanya nini? Nikamwambia mimi nahurumia watu maana hawajui na nataka kuwajulisha. Kwa sababu mwanzo mimi ni msaliwa wa kijiji kile na hata mimi ningependa watu wangu wahamasishwe. Na pia hata mimi ningependa niwahamasishe kwa sababu mimi nimejua kidogo, mbona nisiwape na wao. Basi mzee akaniruhusu akaniambia basi kila saa 8 nenda na urudi nyumbani. Nikamwambia ni sawa, nikawa nachukua mtoto wangu naenda naye kwa darasa naenda kusomesha. Nilikuwa nimembeba mtoto wangu hapo. Nikasomesha nikasomesha mpaka siku moja nikaja nikaambiwa na huyo mkubwa, Kuna sehemu, kuna uajiri wa hiyo idara na wanataka watu wale wamejitolea kwanza wakafunza, hao ndio wanachukuliwa. Na mimi nikaamka nikaenda interview. Nikaambiwa interview iko Nairobi na nilikuwa na mtoto wa miezi 4. Akaniambia interview ni Nairobi. Na mimi nikasema ni sawa kwa sababu nilikuwa na ile wito ndani yangu na nilikuwa na moyo wa kufunza hao watu. Nikasema nitaenda. Nikakuja mpaka Nairobi. Nikaja kufika Nairobi tena nikaambiwa interview iko kule Kesi.
Okay.
Nikasema na mimi sikuwa najua wakati huo Kesi. Lakini ndugu yangu aliposikia ninakuja kufanya interview akakuja. Alikuwa anafanya tertiary wakati hiyo. Akakuja akanikodeshea taksi nikaenda mpaka huko kwa interview. Nilipoenda kwa interview, nikaenda kwa interview nikaingia, kakutana na wakubwa, nikapeana makaratasi yangu na ile recommendation nilikuwa nimeandikiwa. Nikaona wamerespond tu vizuri, wakaniambia ni sawa nitoke, mimi nafasi yangu imeshaisha, kama nimechukuliwa wataniita. Mimi nikarudi Loitoktok. Niliporudi kukaa kufika mwezi wa 7 nikapata ripoti kwamba jina yangu imeonekana kwa gazeti. Hasa nikaenda nikanunua gazeti, nikalisoma, nikakuta kumbe nimechukuliwa, nimeitwa tena Nairobi Jogoo House kwa appointment.
Jogoo House. Okay.
Nilipoitwa Jogoo House nikaenda huko nikachukua appointment letter yangu, nikarudi kuja kufungua nikakuta nimepostiwa tu ile ile Loitoktok. So mimi nikafurahi, nikaendelea kufanya kazi. Sasa hivi niko kwa ofisi ya Loitoktok County.
Okay.
Yeah.
Na hapo nyuma umetuambia ulianza kufunza community. Ulikuwa umepewa darasa ulikuwa unafunza community watu. Na hauko unalipwa pesa yote.
Hakuna hata nduru.
Mzee wako umesema alikuendelea kukufa moyo wa kufanya hiyo jambo.
Hakukufa yeye moyo, alikuwa ananipa moyo akaniambia unajua kile unatoa ndicho unapewa.
Alikufa moyo.
Kwa hivyo toa kwa moyo, Mungu atakutetea.
Okay. Na kanisa ilikusaidia? Huo wakati kanisa ilikusaidia?
Hakuna wakati hata mmoja.
Haikusaidia.
Hata mmoja. Hakuna, sikusaidika na kanisa yoyote wala nini. Nilikuwa mimi mwenyewe najitolea, nanunua chalks, naenda kufanya kazi.
Kuna watazamaji ambao unaongea na unawaangalia, wanakuangalia, wanaangalia video, wanaendelea kutazama channel yetu. Hebu waulize, unaweza wapa changamoto gani? Maana kuna wengine wanaona kuna shida katika community, wanaona watu wana shida lakini wao hawajitolei mwaga, hawajitolei ili kusaidia wengine. Au unaweza waambiaje?
For one, kitu ya maana ningependa kuambia community, especially hii community ya Maa, kwamba mtoto akisoma akifika form 4 si ndio mwisho wa kusoma eti unataka mtoto ajiriwe na mfika form 4. Uongo. Patia mtoto course, alafu itakuwa easy kumpeleka kupata ajira.
Just a minute.